La Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naomba niseme asante tena kwa sababu umetujalia neema ya kuwa mbele zako katika jioni ya leo, na wewe ukiwa katikati yetu. Asante kwa sababu ya kile ambacho Mungu umetuandalia tena jioni hii. Maombi yangu ni kwamba endelee kutuelekeza, kutufundisha, lakini tutie ufahamu wa rohoni tuweze kujua namna ya kuomba na kwenda mbele zako. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko na wengine wataendelea kuungana nasi tukiendelea. Kila mmoja ukutane naye na kufanya mambo mengine sawa sana neema yako iliyokutia kati yetu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 na mstari wa 31 mpaka 34. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka mstari wa 34. Biblia inasema, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga? Oh, sorry, nimeshakwenda mstari wa 34 tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jana tulikuwa tunasoma maandiko haya na nikawa nimeendelea kukuambia kwamba chochote tunachokipata kwa Mungu tunakipata katika Kristo Yesu. Haleluya. Na Mungu anatutambua katika Kristo Yesu. Hiyo ni kanuni ambayo watu wote tukiizingatia vizuri inatusaidia kupata kila kilicho niite marupurupu. Haleluya. Marupurupu ya wokovu, marupurupu ya kuwemo katika Yesu Kristo, ulinzi, piganiwa, baraka, kutumiwa na mengine mengi. Unaweza kuonyesha kwa kuongeza orodha ikawa ndefu. Ni katika Kristo Yesu Mungu anatenda tangu Kristo Yesu amekufa msalabani. Katika hili agano jipya anatenda mambo yote katika Kristo Yesu. Anatambua watu wote katika Kristo Yesu. Maana yake wasiokuwa katika Kristo Yesu, hata wakifanya mambo ambayo wao huyaita mazuri, Mungu hayaoni na wala hayatambui. Ndio tafsiri ile tunayosoma ya watu watakaokuja siku ya hukumu wakisema, Bwana, Bwana, sisi tulihubiri kwa jina lako. Atasema sikuwajua. Sisi tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema sikuwajua. Si kwamba hakuona walipokuwa natoa pepo, alikuwa naona. Si kwamba hakuona walipohubiri, walihubiri, na yawezekana katika kuhubiri kwao kuna watu walimgeukia Mungu kabisa na wakaenda mbinguni, lakini wao wenyewe waliyafanya hayo wao wenyewe wakiwa hawamo katika Kristo Yesu. Haleluya. Hawakuyatenda walioyatenda ndani ya Kristo Yesu. Na kwa sababu kanuni ya Mungu anatambua kazi zote zikiwa zimetendwa ndani ya Kristo, Anatambua watu wote wakiwa wanaishi katika Kristo Yesu. Ndio maana kuna watakao kuambiwa kwamba wakati wanatenda walitenda kweli, ila Mungu hakuwa na wafahamu. Anasema sikuwajua ninyi, na kwa sababu hakuwajua hawana thawabu, kazi zao hazitawalipa chochote, kwa sababu hakuwajua. Hakuwajua kwa nini? Hawakuwa katika Kristo Yesu, hawakufanya mambo yao ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana ni muhimu sana kila mwamini azingatie kuliko vyote mahusiano yake na Kristo Yesu, au mahusiano yake na Mungu kupitia Kristo Yesu. Haleluya! Mungu si Mungu anapokea rushwa. Hapokei rushwa Mungu. Huwezi kusema nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi, Mungu atashawishika na yeye kunifanyia moja, mbili, tatu. Mungu anafanya kila anachokifanya kwa sababu kinakubaliana na utaratibu alioweka katika ile tunaita ufalme wake. Kanuni zinazotawala na zinazoongoza ndani ya ufalme wake ndizo Mungu anazozingatia kufanya. Hafanyi kwa sababu kuna watu wanafanya makubwa sana, lakini wakati mwingine vipimo vyetu vya kibinadamu vinatazama kwa nje kuliko ndani. Kuna tunaweza kudhani anafanya vizuri zaidi, lakini Mungu akaona si anayefanya vizuri zaidi. Na yule ambaye anaweza kudhania ndio hafanyi vizuri zaidi, labda si anayeomba sana, si anayetoa sana, si anayehubiri sana, si anayesali sana, yaani kwa vipimo vya kibinadamu. Mungu akaona anatoa sana, Mungu akaona anaomba sana, Mungu akaona anahubiri sana, kwa sababu Mungu anaangalia zaidi dhamira. Wakati unahubiri, ni dhamira gani ilikuwa inasukuma? Kuna wengine huhubiri wapate faida kwenye kuhubiri, nao wanahubiri tena sana tu. Haleluya. Kuna wanaohubiri waheshimike, waonekane watumishi wakubwa wa Mungu, na wanahubiri si kidogo, ni sana tu. Haleluya. Kuna wanaotoa ili kwamba watu wajue ni fulani amefanya kile na kile na kile na kile, kutengeneza majina. Haleluya. Na kweli imefanyika na ufalme wa Mungu umejengwa. Kama ni injili imehubiriwa, wahubiri wameenda huko, maspika yamenunuliwa, watu wamehubiri. Lakini lengo hasa la kutoa yale maspika na injili na nini, haikuwa hasa injili ihubiriwe kwa utukufu wa Kristo, ilikuwa mtu atengeneze jina, baadaye watu waone huyu ndiye hasa ni nguzo ya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibinadamu kweli tutashukuru na tutapenda sana, lakini Mungu vipimo vyake ni vingine. Inawezekana aliyetoa kidogo, siku ya kupewa thawabu akaonekana alitoa na alimzidi yule. Kwa moyo wa unyenyekevu na mzigo wa kutaka roho za watu ziokolewe, zivunwe, alitoa kwa moyo wote hicho hicho alichokuwa anaweza kutoa. Tunakwenda pamoja. Macho ya kibinadamu hayakukiona kikubwa, lakini Mungu alikiona kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutoa vingi au vichache si hoja, ni moyo gani umetoa ndio unaomata zaidi. Haleluya. Kutumika na kufanya huduma nyingi si hoja, ni moyo gani unafanya huduma ndicho Mungu anachotazama zaidi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ni moyo gani unafanya ina nguvu kubwa machoni pa Bwana? Ndio maana nazungumzia habari ya kukaa katika Yesu Kristo au kukaa katika mahusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Mungu hamjui mtu yeyote, anamjua Yesu, na wote walio katika Yesu wanajulikana na Mungu kupitia Yesu. Haleluya. Wote walio katika Kristo Yesu wanajulikana na Mungu kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Naomba hizo kanuni zituongoze hasa tunapokwenda katika kuomba. Tuombe tukijua tunaomba maombi yanayofika. Maombi yanayofika ni maombi ambayo yanaombwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Katika moyo kweli ndani ya Kristo Yesu. Waefeso Paulo anaandika, atukuzwe yeye aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Baraka zote tulizopokea ndani yake Kristo kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sasa kukiwa hivyo, Mtume Paulo anasema Mungu akiwapo upande wetu, kuwa upande wetu, Mungu kuwa upande wetu, anakuwa upande wetu kwa sababu yuko upande wa Yesu Kristo. Haleluya. Baba siku zote yuko upande wa Bwana Yesu Kristo, na sisi tukiwa katika Yesu Kristo moja kwa moja yuko upande wetu, kwa sababu siku zote yuko upande wa Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa hiyo anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kati ya watu ambao Mungu hawezi kushindana nao kabisa, sorry, shetani hawezi kushindana nao. Haleluya. Adui hawezi kushindana nao. Mwanadamu bila kujalisha nguvu zake hawezi kushindana nao. Ni watu walio katika Kristo Yesu, ni watu ambao wako sawa machoni pa Mungu katika Yesu Kristo. Watu ambao maisha yao yako sahihi mbele za Mungu katika Yesu Kristo. Watu walio na mahusiano yaliyo sawa sawa mbele za Mungu katika Yesu Kristo. Shetani afanye atakavyotaka kufanya, lakini neno la hakika ni kwamba siku zote watatoka ni washindi. Afanye atakavyofanya, neno la kweli ni kwamba atatoka ameaibika. Haleluya. Mwanadamu yeyote akitaka kushindana ili ashinde, atafute watu ambao maisha yao katika Mungu yana shida, hao atawashinda. Hata angetumia nguvu gani, iwe nguvu ya fedha, iwe nguvu ya umaarufu wake, iwe nguvu ya giza, uchawi, iwe nguvu ya aina yoyote, Mtu wa Mungu aliyekaa vizuri katika Mungu siku zote atatoka ameshinda. Haleluya.
Amen.
Siku zote atamaliza ameshinda. Ni vigumu na haiwezekani kabisa kumwondoa mahali Mungu amemweka, kumwondoa kwenye kusudi Mungu aliyokusudia kwenye maisha yake. Ni vigumu kumharibu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Kwa sababu hiyo tu, Mungu yuko upande wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajaribu kufunga milango kwamba usifanikiwe, utakuwa unafanikiwa, wanatazama, wanaziba huu, Mungu anafungua sita. Haleluya. Wanaharibu hapa, Mungu anatengeneza kwa namna nyingine mara 10 zaidi ya hicho walichoharibu. Watajaribu uzimike, lakini ndio unatokeza kwa nguvu kubwa zaidi kuliko walivyotarajia, kwa sababu ya mahusiano na Mungu. Wewe ni nani kwa Mungu ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya nayo yahubiri sasa hivi, mimi ni shahidi wa hayo, na wale ambao kidogo wamekaa na mimi kwa muda mrefu wanajua kuna watu walijitahidi mno na wana nguvu tena kunizidi kwa mbali. Haleluya. Kuna watu walijitahidi kweli kwa kutumia nguvu kubwa mno, nguvu kubwa ambayo mimi hata sina kabisa hata kidogo. Haleluya.
Amen.
Lakini kila wakijaribu natokezea upande wa pili.
Amen.
Niko salama kabisa na naendelea. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ni vigumu, haiwezekani, yani haiwezekani. Haleluya. Kuna mtu mmoja alinipeleka kunishtaki kwa maneno ya kutengeneza, mimi sio raia, mimi si natakatisha fedha na nini na nini na nini. Akamaliza amenitengenezea marafiki. Yaani kila kwenda kuongea amenizalishia marafiki huko huko. Sasa mimi nikifika huko huko nilikoshtakiwa nifungwe, nikifika huko anasema mzee, unaendelea vizuri, hawajakuchokoza tena? Wakikuchokoza tuambie. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Nikaenda mpaka makao makuu ya nchi, nikakuta faili la kanisa langu kule limeingizwa makaratasi, yani kama ni mtu unajua sasa wamenimaliza. Halafu hakutarajia muda huo unaweza kuwa na mimi niko hapo. Nina safari zangu, sijui lile wala lile, sijui ni kama kuna mtu yuko huko ameenda kuchafua. Mimi niko huko kwa sababu nyingine kabisa haihusiani. Nina mambo yangu mengine. Napigiwa simu naambiwa kuna jambo liko hapa. Naambia na mimi niko jirani tu hapa, naweza nikaja sasa hivi? Njoo kesho asubuhi. Kesho yake asubuhi anakuja ananikuta nimeshafika. Uso wake ulipata aibu. Unajua umeenda kumsemea mtu, unajua hawezi kutokea, alafu nakuja unakuta tayari yupo.
Amesha.
Amejuaje? Amerukaje mpaka amefika hapo? Kuna watu huwezi kushindana nao.
Amina.
Haleluya.
Na siri wala sina cha kuficha. Siri ni Mungu. Siri ni Yesu. Natumikia Yesu bila hila, bila kutafuta faida binafsi.
Amen. Amina.
Haleluya. Natumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Amen.
Kwa hiyo mtu akitaka kushindana na mimi, maana yake anashindana na Yesu. Na hakika mtu anayeshindana na Yesu hawezi kushinda. Hakuna mtu anaweza kushindana na Yesu akashinda. Hayupo. Ndugu akanikuta nipo. Nimefika kabla yako, walimwambia rudi kesho, na mimi wakakuta hiyo kesho, nimemwambia mimi nimeshafika tayari. Nimerukaje kutoka Mwanza niko hapa? Nadhani mpaka leo anajiuliza, huyu jamaa alifikaje hapa? Maana ni jana kama saa 9 ndio nilipigiwa simu, nikamwambia niko hapa hapa nakuja. Njoo kesho saa 4, kesho saa 4 niko. Alichofanya akanitengenezea marafiki, kuanzia bosi mkubwa na wengine ambao walifanikiwa kuwepo, wote ni marafiki zangu mpaka sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani anaweza tena kawa juu yetu? Tunaongelea kutimia kwa ahadi za Mungu. Yale Mungu amekusudia yatokee kwenye maisha yako, niko kukuhakikishia kwamba hakuna nguvu itasimama kuzuia.
Amen.
Katika jina la Yesu. Hakuna shetani, hakuna mwanadamu na nguvu zozote zile, na jina lake ni kubwa kiasi gani, anafananaje, mimi nasema kwa ujasiri, hawezi kabisa, hawezi kusimama. Hawezi kusimama hata kidogo, hana uwezo hata kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Ninachoongea, Mungu akiwa upande wetu. Nataka jioni leo tuingie kwenye maombi. Kazi yetu isiwe kubwa sana. Kazi yetu wala si kutafuta Mungu nipiganie nifanyie nini. Kazi ni kutafuta mimi na wewe Mungu tukoje. Haleluya. Haleluya. Mungu akiwa upande wetu, unaongea tu maneno machache. Ibrahimu nani? Alikuwa ni Ibrahimu, alikuwa nani? Alikuwa ni yes, nianze na Ibrahimu. Ibrahimu alishindana na kijana wake anaitwa Lutu. Ibrahimu hakutumia nguvu nyingi sana, maana yeye anatembea ndani ya ahadi. Haleluya. Anatembea ndani ya ahadi za Mungu. Alisema Lutu, mimi najua hii nchi, hiyo ni moyoni mwake. Hii nchi ni ya kwangu Mungu, yaani wewe nilikuwa nimekuweka tu hapo na wewe nikusaidie, nikuinue. Kiswahili wanasema kushika mkono. Nilikuwa nimeamua nikushike mkono na wewe. Kwa sababu umeona unatosha na wewe, basi chagua kuelekea mashariki, mimi naenda magharibi. Kienda magharibi, mimi naenda mashariki. Sawa? Lutu hakuelewa maneno yale. Hakujua anaongea na mtu ana maagano na Mungu. Hakujua anaongea na mtu anaishi ndani ya ahadi za Mungu. Haleluya. Badala ya kusema naomba yaishe, akasema sawa. Kaswaga mifugo yake na watu wake na familia yake, kapeleka huko alikopeleka pazuri. Mungu akamwambia, we kijana, hujui huyu nayejaribu kushindana naye, huyu ana nguvu nyingi sana. Nguvu yake iko kwenye ushirika na Mungu alionao. Nguvu yake iko kwenye maagano alionayo na Mungu. Nguvu yake iko kwenye ahadi za Mungu anazotembea nazo. Kijana afika kule, Alitoka hamiliki hata chawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila alichokuwa nacho kiliteketea chote, akatoka kama alivyokwenda. Yeye hana kitu tena. Ng'ombe, mbuzi, kondoo ni watumwa kwa wajakazi wote, na wale vijana waliogombanisha wote wameteketea. Alitoka Lutu peke yake na binti zake wawili, amepoteza na mke huko huko. Wakati upande wa pili ile nchi aliona haifai, si nzuri, Ibrahimu ananeemeka. Ibrahimu anazidi kutajirika kwenye ile nchi Lutu aliona sio nzuri. Mungu akiwa upande wetu. Haleluya.
Amen.
Haman alipambana, kumbe anashindana na mtu Mungu yuko upande wake. Mke wake akamwambia, kama unayejaribu kushindana naye ni Myahudi, unaenda kuanguka. Haleluya.
Amen.
Kama unashindana na Myahudi utaanguka. Haleluya.
Amen.
Ile tu anamaliza kuambiwa hayo, mara kaitwa, njoo chakula tayari kwa mfalme. Anayefika pale, mfalme yupo, Malkia Esther yupo, na yeye yupo. Mfalme anauliza Esther, umetuandalia chakula, haja yako nini? Esther anasema haja yangu ni uhai wangu na wa watu wangu. Tumeuzwa. Mmeuzwa na nani? Si huyu hapa. Hapo hapo alifunika kitambaa cheusi usoni, anajaribu kuomba msamaha pale, ndio anafanya na makosa zaidi. Wakafunika kitambaa cheusi usoni, washabiki wakaanza, ule mtu alikuwa amewaandalia Mordekai huko nyumbani kwake, uleteni. Wakamtundika siku hiyo hiyo. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hakujua alikuwa anashindana na nani. Na mimi nataka niseme, shetani hajui anashindana na nani. Ahadi zako utapata maadamu wewe umekaa sawa na Mungu.
Amen. Amen.
Na kama unajua hujakaa sawa na Mungu, hilo ndio jambo kubwa la kutengeneza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini uko sawa na Mungu, nani amesimama na kupinga? Nani amesimama na kudhulumu? Nani amesimama sijui anafanya nini anakuzibia? Hao mwaka huu kwenye maombi haya utawaona wanavyoondoka njiani.
Amen.
Utawaona wanavyopisha.
Amen.
Haleluya. Utawaona wanavyokuachia njia, barabara nyeupe. Musa, watu walishindana naye, Kora na Dathani na Abiramu. Kwa nini wewe tuna Haruni? Sisi je? Mungu hawezi kusema na sisi? Mungu hawezi kututumia? Wakashindana naye. Musa akawaambia, ninyi wana ninyi Walawi, tatizo lenu nini? Mungu amewaleta karibu. Ona amewapa majukumu makubwa sana kwenye nyumba yake. Sasa na ukuhani nao mnataka. Kwani mimi na Haruni ni nani mpaka mtulalamikie hivi? Haleluya. Wakaendelea, hawakusikia, hawakuelewa. Akawaita, njoo tuyaongee. Wakasema hatuji. Musa alisema maneno mawili tu machache. Akasema kama hawa jamaa watakufa kifo wanachokufa watu wengine, Mungu hakuniita. Lakini kama ardhi inaweza ikafunua kinywa chake ikawameza. Baada naongea hivyo, pale pale walipokuwa wamesimama, ardhi ikafunua kinywa, mashimo mazito yakatokea, wakatumbukia wazima wazima na ng'ombe zao na kondoo wao na watoto wao na kuku wao na bata wao na kila kitu chao na hema zao na masufuria yao, wote chini, halafu ardhi karudi. Haleluya.
Amen.
Wanajaribu kushindana na Musa. Wanajaribu kushindana na Musa. Haleluya.
Amen.
Daudi Watu wengi walijaribu kushindana naye. Haleluya. Kwa nyakati tofauti tofauti, mara zote alikuwa anaenda kumkumbusha Mungu zile ahadi zake. Haleluya. Alikuwa anakumbusha tu Mungu yale mambo alisema. Nena juzi tumesema kuhusu Yehoshafati. Alikumbusha tu. Hawa jamaa tulipopita kwao tuliwaacha tu tukapita kando kando, hatukuwadhuru kwa chochote. Ona wanachotufanyia sasa. Mungu alichofanya ni cha ajabu sana. Biblia inasema Mungu akatuma uvizia. Walivyochanganyikiwa wakaanza kuana wao kwa wao, ungewauliza wasingejua nini kimewaingia, wanapigana wao kwa wao. Wakapigana, wakauana, wakamalizana. Halafu Yehoshafat anaenda kuteka nyara, na Mungu amemwambia hutahitaji kupigana vita. Nataka tumuombe Mungu yale Mungu ameahidi yatimie bila vita.
Amen.
Miaka ya vita na maisha ya vita na maisha ya masumbufu mengi yaishe. Mwaka huu uwe wa amani, wa kupokea baraka za Mungu kwa amani katika jina la Yesu.
Amen.
Katika hali ya uwepesi na ya amani, kwa sababu Mungu anakutazama kama mtoto wake.
Amen.
Anatazama kanisa kama kanisa lake, na yeye anashindana na walioshindana kanisa lake. Anashindana na wanaoshindana na watu wake. Itimia lile neno anasema, nitakupigania wewe ukiwa umenyamaza kimya. Wewe utanyamaza kimya na mimi nitakupigania. Tuanze kuishi yale maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kuishi uhalisia wa yale maneno kwamba nitakupigania na wewe utanyamaza kimya. Haleluya. Mhubiri mmoja aliwahi kututahadharisha kwenye mahubiri yake siku moja zamani, miaka ya nyuma. Alikuwa askofu wetu zamani. Akasema, usije ukawa unaomba Mungu pigana na wanaopigana na watu wako, halafu wewe mwenyewe siku moja ukageuka kupigana na watu hao hao wa Mungu uliosema Mungu apigane na wanaopigana nao. Mungu atakuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakikisha uko sawa na Mungu, alafu ita Mungu. Leo nimesema tunasimamia lile neno, nasema Mungu akiwa upande wetu, nani anakuwa juu yetu? Nani anakufungia mlango? Nani anakuzibia njia? Ni pepo gani? Ni roho gani? Nasema awe shetani, awe pepo, awe mtu, atakupisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na atalipisha kanisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba kanisa tusimame, twende katika uwepo wa Mungu. Tuombe Mungu. Mwambie Mungu asante.